Nataka tutashika Biblia zetu ambaye tunajua kwamba nimesema ni ukweli, Mungu hulisikia wazo la watu wake na analifuata kupitia kwa Biblia. Si ni ukweli? Nani amepata? Nataka nani wa kwanza anasimama na Biblia atuelekeze kwa Biblia zetu, aoneshe ni ukweli Mungu husikia wazo la watu wake na analifuata ama analiwezesha kufanyika. Nani wa kwanza? Bwana asifiwe. Kwa ajili ya wakati ninataka tufungue Biblia zetu kitabu cha Hesabu 14. Hesabu 14 kuanzia mstari mdogo wa 10. Tutaendanisha pamoja kwa lugha ya Kiswahili. Mpendwa mwenye ako na Biblia kwa lugha ya Kiswahili tutaendelea. Na ingine, kwa vile sasa ni discussion tuko nayo, ninataka sisi tunajua kwamba kuna wakati mtumishi wa Mungu anaitwa nani alisimamisha jua? Joshua. Si ni kweli? Joshua wakati vita zilikuwa zikiendelea zimenoka, akaona kwamba jua wakati ilikuwa inaenda na giza linaingia, aliomba Mungu akamwambia kwamba Mungu, kama ushindi uko kati yetu upande wetu, naomba kwamba usimamishe jua likasimame likatupee mwangaza ili kwamba sisi tuendelee kuwapiga maadui zetu na tuwashinde. Si ni ukweli? Hiyo sitasema ni vazi gani, nyinyi wenyewe mtafuata ni wapi Joshua aliambia Mungu akasimamisha nini? Jua. Haya, nani amepata hilo? Hesabu 14 kuanzia mstari mdogo wa 10. Twende. Nani amepata? 10. Ingine iende kule, ingine hapo katikati. Inasema nini mpendwa?
Hesabu 14 mstari wa 10. Nitasoma kwa imani. Nasema hivi: lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Japokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao. 12 inasema, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo, kwa kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uweza wako kutoka kati yao. Kisha watawaambia wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana au kati ya watu hawa, maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu yao. Kisha wewe watangulia mbele yao katika nguzo ya wingu mchana na katika nguzo ya moto usiku. Endelee.
Endelea.
15 inasema, basi kama wewe ukiwaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, tarudia 15. Basi kama wewe ukiwaua, asante. Basi kama wewe ukiwaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa yaliyosikia habari za sifa zako watakaponena na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu hao kuwatia katika nchi aliyowaapia, kwa ajili ya hayo amewaua nyikani. Basi sasa nakusihi sana, uweza wa Bwana wangu na uwe mkuu kama ulivyonena uliposema. Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Na kusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyosamehe watu hawa tangu huko Misri hata sasa, hata hivi sasa. 20 inasema, Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa, lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikiza sauti yangu.
Amen.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana mpendwa.
Amen.
Tumepata hapo tunajifunza nini? Pale tumemfunza kwa hiyo Biblia ama hiyo kitabu tumesoma. Tumejifunza nini? Upande hii tumejifunza nini ama tumepata nini? Karibu sana. Tumejifunza nini? Ati Mama Harriet anatingiza kichwa anasema. Tumejifunza nini? Ile ambayo tumesoma Numbers 10 kuendelea mpaka 22, tumejifunza nini? Tumepata kwamba wana wa Israeli wa kwanza, si ni ukweli? Tukapata kiongozi wao ambaye anaitwa nani? Musa. Tukapata na watatu akiwa ni Mungu. Kusudi lake alikuwa na complain juu ya hawa watu kwamba wamefanya nini? Hawajalifuata neno lake na wamekuwa wakinukunika juu ya maisha ama jinsi ambao Mungu alikuwa anawatendea kwa muda mrefu, si ni ukweli? Mungu akafikia mahali akikata kauli akasema nini? Anataka kuwafanya nini? Kuwapiga tauni na kuwamaliza wote, si ndio? Lakini Musa alikuwa ni nani? Ni kiongozi wa wana wa Israeli, si ndio? Akafanya nini? Si ati kwamba hawa watu hawakucomplain even kwa Musa mwenyewe. Walikuwa wanamnungunikia na wanasema mabaya, sababu kuna wakati walimwambia kwamba kulingana na sheria yako ambaye tunajua inatugovern sisi, hatuhitaji sisi kuoana na watu wa nini? Wa dunia ama watu wa Kanani ama wa Kushit kutoka kule. Sisi tunaoana kati yetu sisi wenyewe. Lakini alioa mwanamke kutoka wapi? Na ukienda 12, Hesabu 12 ndio unapata Haroni na Miriamu wanalalamika kwamba hata wewe ulifanya nini? Ulioa huko. Na ni ukweli alifanya dhambi, si ni ukweli? Lakini Musa hakuangalia hivyo. Musa aliangalia kuna kitu aliambia Mungu. Alimwambia nini mchungaji?
Mungu, Musa, pole, Bwana asifiwe. Haya mambo tunayoyasoma leo hii ni Bible study. Ni vizuri kuchambua, kuangalia. Na wakati Musa aliongoza watu hawa, kitabu cha Hesabu, alifika mahali Mungu alimchagua kama yeye kuwa kinga ya watu hawa. So jambo lote alikuwa anamjibu, anawapelekea ama anawauliza vile wanavyofanya. Hawa watu walifanya mbaya. Hata Mungu anamuuliza Musa, mbona hawa watu wamenidharau kiasi hiki? Na mimi nitafanya jambo kwao. So hata wakati alipokuwa anataka sijui kufanya watu wapigwe mawe, utukufu ambaye ni nguvu za Mungu zilisimama katika hema. Ndipo hapo watu wakashutuka, na ndipo Mungu akasema hawa watu nitawaangamiza.
Musa aliwaombea, alimwambia Mungu, si watu watasema uliwatoa watu hawa sehemu za Misri ili uwaje ukawaangamize katika jangwa? Hivyo ndivyo nimepata mahali pale. So utukufu wa Mungu, wapendwa, ni nguvu, ni moto, sio kitu kichache, huwezi kukibeba. Hapo ndipo ninaweza kusema thank you.
Pigia mchungaji makofi. Yaani tumepata kwamba ukiwa mkamilifu katika wokovu, kuna wakati unaweza sanction Mungu hata kama amekusudia kufanya jambo akalireverse. Ni ukweli? Tumepata kwamba Musa akiwa kiongozi ya wana wa Israeli, hakuna dakika alisahau kwamba yeye ni kiongozi, hata kwamba walilalamika mara 100. Walikuwa ni watu hawasikii na hawalifuati neno, lakini yeye hakuangalia matukio na matendo ya Waisraeli. Bwana asifiwe. Lakini alijua kwamba hitaji ambalo alikuwa nalo katika maisha hiyo ilikuwa ni nini? Ni kuongoza watu ambao tabia zao ni mbaya, ambao pia shida yao ilikuwa ni kwamba hawakuwa wanalifuata neno, hawakuwa ni watu wa kutulia na hata kuvumilia. Bwana asifiwe. Na ndiposa tunapata Musa anaambia Mungu, anamkumbusha, ninajua kwamba wewe Mungu wewe ni mwingi wa hasira, lakini sio, anasema nini? Mwingi wa rehema. Na Mungu alipomkumbushwa hayo, na ndiposa tunapata kwa Biblia anasema, kwa ajili ya maneno yako sasa mimi sitawafanyia vile nilikuwa nifanya nini, nimekusudia. Lakini kwa vizazi kuanzia 3 na 4 zijazo nitafanya nini? Amen. Bwana asifiwe. So tunapata kwamba Mungu anapokusudia hata kufanya kitu kulingana na dhambi zetu, kama tutaenda mbele yake tutubu dhambi na tutubu kwa ukweli, kwamba tutakapotubu tukimwambia kwamba atusamee, atafanya nini? Je, swali ni kwa nini sisi maisha yetu imekuwa ni mahangaiko? Dani, kwa nini maisha yetu imekuwa ni mahangaiko?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maisha yetu ni ya mahangaiko kwa sababu kitu ya kwanza, hatukubali kwamba tumetenda dhambi.
Amen.
Hatukubali sisi ni watenda dhambi. Tunakataa. Na ukipata mtu ametenda dhambi, haezi kubali. Kwa sababu wakati nilifundisha kuhusu repentance, nilisema kitu ya kwanza ndio usamehewe, lazima ukubali umetenda. So sisi maisha yetu ni kwamba sisi hatukubali sisi tumefanya dhambi. Na Biblia inasema ukikubali na ungame dhambi zako, mimi Mungu nitasikia, nitashuka toka mbinguni, nitaponya mji.
Amen. Bwana asifiwe. Pigia Dani makofi jameni. Ametuambia kitu cha kwanza ni kwa nini sisi tuko na mahangaiko mengi, hatukubali kama sisi ni watenda dhambi, lakini tutakubali vipi? Ametuambia kitu cha kwanza kwamba hatukubali, which means anatuambia tuwe watu wa kuadmit, kwa accept, si ndio? Kwamba sisi ni watenda dhambi. Ni vipi sisi tuta accept? Ni vipi inastahili tufanye ili kwamba tujue kwamba sisi ni watenda dhambi? Tutafanyaje? Je, mimi ni mtenda dhambi, lakini nitafanyaje ili kwamba Mungu, niambie Mungu mimi ni mtenda dhambi anisamee? Evangelist.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, ukiwa mtenda dhambi, wanasema katika Biblia ya kwamba ukiamini na kukiri kwa kinywa chako kwamba Kristo alikufa na akafufuka, utaokoka. Kwa hivyo jambo la kwanza unafaa kufanya ni kuokoka kwanza, uweke uhusiano wako na Mungu, ili utakapokuja sasa, ukishafanya tena mambo mengine mbaya, uwe kwanza umeweka msingi uhusiano na Mungu. Huwezi kuendea Mungu ambaye haujahusiana na yeye, huwezi kuendea Mungu ambaye hamujakaribiana, huwezi kuendea Mungu ambaye hamuelewani.
Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuweka uhusiano wako na Mungu, ambapo Biblia inasema uamini kwa kinywa chako na ukiri ndani ya moyo wako kwamba Kristo ni Bwana, uokoke. Kwa hivyo point number 1 ya kukaribia Mungu ni kuokoka.
Amen. Pigia mtumishi wa Mungu makofi. Pointi nyingine tumepata, anatuambia kwamba lazima tukiri kwamba Mungu ambaye ni Yesu Kristo alikufa msalabani na akafufuka, na ni kwamba yeye ni mwokozi wa maisha ye, yani you admit to get salvation in the same way anasema hivyo. Bwana asifiwe. Amen. Sasa inatuleta tufungue kitabu cha Ezra. Ezra mumepata? Ezra 10 kuanzia kwenyewe mpaka 5. Mtumishi wa Mungu atusomee.
Ezra 10 kuanzia 1 inasema, basi hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuungama, akilia na kujiangusha kifutifuti mbele ya nyumba ya Mungu, wakamkusanyikia katika Israeli wote kusanyiko kubwa sana la wanaume na wanawake na watoto, maana watu hao walikuwa wakilia sana. Hata Shekania mwana wa Yehieli, mmoja wa wana wa Elamu, akajibu akamwambia Ezra, sisi tumemkosa Mungu wetu, nasi tumeoa wanawake wakeni wa watu wa nchi hizi. Lakini kungaliko tumaini kwa Israeli katika jambo hili. Haya basi, na tufanye agano na Mungu wetu, kuachana na wake zetu na wale waliozaliwa nao, tukilifuata shauri la Bwana wangu na shauri la hao wanaoitetemekea amri ya Mungu wetu. Mambo haya na yatendeke kwa kuifuata Torati. Inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tu pamoja nawe, uwe na moyo mkuu ukaitende. Ndipo Ezra akaondoka akawaapisha wakuu wa makuhani na Walawi na Israeli wote ya kwamba watafanya kama hayo. Basi wakaapa.
Amen. Bwana asifiwe. Dani simama. Tumesoma kitabu gani? Ezra kuanzia mpaka tumepata nini hapo? Kwanza ni Ezra, si ndio? Wa pili amekuwa anaitwa nani? Character wamekuwa hapo Shekania. Kila mtu apate hiyo kitabu. Fungua. Fungua na uipitie. Sababu ninataka sisi wote tunaenda kufanya nini? Kuchangia. Kama huna Biblia chukua simu. Hapa tumepata Ezra kitu cha kwanza ambaye alikuwa kiongozi wa Israeli, si ni kweli? Ezra ambaye alikuwa ni kiongozi, ambaye alikuwa ni nabii pia, anafanya nini? Anaomba mbele ya, anakaagaa akiomba mbele ya nyumba ya Mungu, akikaagaa chini, alikuwa analilia nini? Alikuwa analilia dhambi ambayo Waisraeli walikuwa wamefanya, si ndio? Alikuwa anajua ni nini haswa Waisraeli walikuwa wamekosea Mungu, na ndiposa hiyo wakati ilikuwa imefika kwamba walikuwa wanapitia hali ngumu, si ni ukweli? Lakini tukapata Biblia inasema kwamba mwana wa Jaheli ambaye anaitwa Shekania, mwana wa nani? Wa Elamu ama nani? Si ndio? Akafanya nini? Akainuka, akatoka katika umati, akaambia Ezra kwamba hata najua kwamba tumetenda dhambi, ninajua kwamba tumefanya mambo mabaya mbele za Mungu, Tumeachana na maagano na Mungu wetu, tukaenda tukaoana na wale watu ambaye tulikuwa tumeambiwa tukifanye nini? Tusioane. Bwana asifiwe. Usilale tafadhali. Na ukiona jirani analala, mpelekee mic. Dani, ukiona mtu akilala tu mpelekee mic, nimuulize swali. Shekania akaambia mtumishi wa Mungu kwamba kuna wakati, hata wakati huu tunaweza jirudia, tukaambia Mungu, tukafanya, tukaachana na dhambi na tukarudi kuwa watu wazuri, jinsi ambavyo Biblia ama sheria yetu inafanya nini? Inatuamuru. Bwana asifiwe. Haleluya. Shekania hakuendelea kulia kama wengine, sababu inawaambia kwamba hati watu wakajikusanyika umati mkubwa wa mama na wazee na watoto, wakifanya nini? Wakilia. Lakini kila mtu analia tu, oh, Mungu wangu nisamee, mimi nimetenda dhambi. Dhambi gani wewe umetenda? Ukienda mbele za Mungu, karani, ukienda mbele za Mungu wewe unajua kwamba bahati mbaya ama sijui mzuri, wewe umechuna Mama Harriet, si ndio? Lakini kuna hitaji ambayo kawaida yenu nyinyi huwa mnaomba pamoja kama familia mkilala, na wewe umemchuna, amelia, amefanya nini? Imefika wakati wa kuomba, ataomba? Mtafunga macho muombe pamoja? Wewe badala kuambia Mama Harriet kwamba hey, mpenzi wangu pole, ni hasira tu, lakini sasa nisamee tu, sababu hata sasa tutafanya nini? Wewe ndio mke mimi ninapenda. Wewe unaenda kuambia tu Mungu, Mungu nashukuru kwa wakati huu, sababu kama familia mimi tumeamua kukutendea, kukuishia wewe. Familia na umechuna. Hapo ndipo Shekania aliona shida na jukumu ya wana wa Israeli, hata kama wangelia miaka mingi, hata kama wangegaagaa jinsi ambavyo Ezra alifanya. Akamwambia makosa ambayo iko hapa ni sisi tumeoana na hawa wanawake ambayo katika sheria imetukataza. Na akatuambia kwamba hata tuangame sisi wakati tunakuja mbele za Mungu tukiamua kwamba tunaachana na hii dhambi, hata tuachane na watoto. Yaani bibi zetu ambaye tumependa, tumelea watoto pamoja, tumekaa na hao na sina mwingine, ni huyu ambaye niko naye. Lakini hapa hitaji imekuja kwamba sasa tukianza tukiungama tuachane na hii dhambi, sababu dhambi ni marriage. Hata watoto hao wote nifanye nini? Tufukuze. Si ni ukweli? Walifukuza ama hawakufukuza? Walifukuza. Mimi nikiwa mimi siwezi.
Na watoto wako wataenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtazamo ni vile tunaielewa. Kuongea saa hii mtu aniambie bibi nimekuja nimefukuzwa na watoto. Na hao watoto already wako na damu ile, hata damu kama imechanganyika. Si unajua watoto wako na damu yangu na ya baba yao. Kwa hivyo hata nikifukuzwa na hao si ni wa damu ya ile huko. Kwa hivyo watoto watarudi tu huko bado.
Amen. Mpigie makofi. Hebu mpendwa, turudi kwa hiyo kitabu. Tuende tuanzie mstari mdogo wa 4 mpaka wa 7. Inasema nini? Ezra 10 kuanzia kwenyewe.
Inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tu pamoja nawe, uwe na moyo mkuu ukaitende. Ndipo Ezra akaondoka, akawaapisha wakuu wa makuhani na Walawi na Israeli wote ya kwamba watafanya kama hayo. Basi wakaapa. 6 inasema, kisha Ezra akaondoka mbele ya nyumba ya Mungu, akaingia katika chumba cha Yehohanani mwana wa Eliashibu. Hata alipofika huko, Hakula mkate wala hakunywa maji, kwa maana alilia kwa sababu ya kosa lile la watu wa uhamisho.
Endelea kidogo.
7. Wakapiga mbio katika Yuda yote na Yerusalemu, ya kwamba wana wote wa uhamisho wakusanyike pamoja huko Yerusalemu, na ya kwamba mtu awaye yote asiyekuja katika muda wa siku 3 kwa shauri lile la wakuu na wazee, basi aondolewe mali zake zote, akatengwe yeye mwenyewe na mkutano wa uhamisho. Ndipo wanaume wote wa Yuda na Benyamini wakakusanyika katika muda wa siku 3. Ulikuwa mwezi wa kenda, siku ya 20 ya mwezi, na watu wote wakaketi katika uwanja mbele ya nyumba ya Mungu, wakitetemeka kwa sababu ya neno hilo na kwa sababu ya mvua kubwa. Kisha Ezra kuhani akasimama akawaambia, mmekosa, mmeoa wanawake Wakeni, kuiongeza hatia ya Israeli. Sasa basi, ungameni mbele za Bwana Mungu wa baba zenu, mkatende alipendalo, mkajitenge na watu wa nchi, tena na wanawake Wakeni. Ndipo mkutano wote wakajibu wakasema kwa sauti kuu, kama ulivyosema katika habari yetu, ndivyo vitupasavyo kutenda. Lakini watu hawa ni wengi, tena ni wakati wa mvua nyingi, nasi hatuwezi kusimama nje. Tena kazi hii si kazi ya siku moja wala ya siku mbili, maana tumekosa sana katika jambo hili. Basi maakida wetu na wawekwe kwa ajili ya mkutano wote, na watu wote walio katika miji yetu waliooa wanawake Wakeni, na wache nyakati zilizoamriwa. Tena pamoja nao na wache wazee wa kila mji na makadhi wa miji hiyo, hata ghadhabu kali ya Mungu wetu itakapotuondokea mbali, jambo hili likamalizike. Yonathani mwana wa Asaheli na Yatheya mwana wa Tikwa, hawa peke yao ndio waliosimama kulipinga neno hilo, na Meshulamu na Shabethai Mlawi wakawasaidia.
Amen. Endelea kidogo tu sasa hapo.
16 nasema, basi wana wa uhamisho wakafanya hivyo, na Ezra kuhani akatengwa pamoja na baadhi ya wakuu wa mbari za mababa kwa hesabu ya mbari ya baba zao, na hao wote kwa majina yao wakaketi siku ya kwanza ya mwezi wa 10 ili kulichunguza jambo hilo. Wakamaliza mambo ya wanaume wote waliokuwa wameoa wanawake Wakeni siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza. Basi miongoni mwa makuhani walionekana wengine waliokuwa wameoa wanawake Wakeni na wana wa Yoshua mwana wa Yosadaki na nduguze Maaseya na Eliezeri na Yaribu na Gedalia. Nao wakatoa ahadi ya kwamba wataachana na wake zao, na kwa kuwa walikuwa na hatia wakatoa kondoo mume kwa hatia yao. Na wa wana wa Imeri, Hana na Zebadia.
Amen. Bwana asifiwe. Pigia mtumishi wa Mungu makofi. Tumejifunza kwa hii kitabu ya Ezra ukiendelea mbele kwamba Waisraeli walikuwa wametenda dhambi kwa kuoana na wanawake kutoka wapi? Kedia, familia ya Kedia. Si ni ukweli? Lakini Biblia haijatuambia kwamba na Waisraeli walikuwa wameolewa na nani? Na Wakedia. Bwana asifiwe. Lakini mtumishi wa Mungu Mama Tony amesema kwamba hata kama mimi kivyake na kivyetu sisi tunajua kwamba ni ngumu, sababu ni mambo la kawaida ama mambo la ajabu sana kama mama anaweza jitenga na watoto ambaye amezaa, si ni ukweli? Lakini wazee ni jambo rahisi tu, inafikanga mahali anasema we chukua, enda na watoto wako. Lakini ni kwa nini sasa tunarudi kwa hilo swali langu niliuliza, je, ni kwa nini sisi tunaendelea tukiwa mahangaiko? Ni kwamba tumekaa mbali na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Sababu neno la Mungu wapendwa kulifuata, kufuata hii laini ambayo unaiona ikiwa iko straight hivi kwa mwaka mzima ni jambo ngumu sana.
Bwana asifiwe. Sababu ni ngumu, sababu Biblia inasema kwamba kuna wakati ya watu hao walikuwa pale wakaanza kupinga, wakaleta kwamba unajua kuna mvua mingi wakati huu, wakaona kwamba na hawa watoto ambao tuko nao kwa muda hii mrefu wataenda wapi? Si ni ukweli? Lakini tunarudi kwa neno la Mungu linasema nini? Walitenda dhambi kwa kuoana na Wagedi. Sasa kama walikuwa na ungoma dhambi zao, ni lazima wangeachana na uhusiano ya kinyumbani na familia ya nani? Ya Wagedi. Bwana asifiwe. Lakini tumeendelea tukienda mbele, tumepata tu kwamba walikuwa wanasema kwamba watakaa vikao wakiendelea. Lakini swali ambaye Shekania alileta na akalishika kwa kichwa kwa pembe mbili kwamba kuna marriage ambayo ilikuwa imefanyika kati ya Waisraeli na Wagedi ambayo ilikuwa ni dhambi. Bwana asifiwe. Je, wokovu ni jambo ngumu ama ni jambo rahisi? Kulinda wokovu na kukaa kwa wokovu. Amen. Msaidie Dan.
Asante. Swali langu kabla sitajibu hiyo yako, niko na swali hapa tumetoka ya kwamba walioa wale ambao walikuwa wamekatazwa wasioe.
Asante.
Na kwa maisha ambayo tunaishi unakutanga labda Tony ameenda amekutana na msichana na pengine huyu msichana ni wa familia yao na hajajua. Unajua familia inakuanga mpaka kuna ile yenye utakuta ni familia yenyu, lakini sasa wamekutana hapa Nairobi, wamekuja. Mimi kama mzazi labda kitambo nijue, pengine msichana anakujanga tu anasema kwao ni mahali fulani na sijajua kabisa, tunashirikiana, damu yao ni wa familia moja. Unafanya aje? Na labda unakuta already hata wako na watoto, utafanya aje? Hiyo ndio swali yangu.
Asante. Kabla hatujajibu, angalia nyuma yako dada Lilian. Umeona? Umeona nani? Nimeona dada Lilian, aangalie tu nyuma. Ameona nani? Basi, mpe mic atujibu hiyo swali. Ameuliza swali kwamba watoto wa kawaida kama saa na akatupea mfano kama kijana yake Tony kwamba anapatana na msichana tu kutoka kule, alafu mara mingi labda wanakuja wanakutana na hao, anawaleta, anamletea mama Lilian. Lakini baada wameoana wanakuja kugundua kwamba kumbe wako related, ni familia moja. So wewe unapoangalia hapo, ni nani hakufanya kazi yake vizuri?
Praise the Lord.
Amen.
Vile ninaangalia, nitarudi nyuma kitambo. Kama kitambo kijana angekuja kwa mzazi, ambie mzazi, mama, nimepata msichana. Jukumu ilikuwa inakuwa ya mzazi. Anaita huyo msichana, anamuuliza unatoka kwa ukoo gani? Na kuna ile ukoo mzazi akisikia atafuatilia na ataenda hadi huko, afate hii ukoo hatuoani, kwa sababu hawa watoto hata tukiwaoana tutawaita aje? Sasa hapo itakuwa jambo kama mzazi ndiye atakuwa na makosa, kwa sababu watoto wanaweza patana hata shuleni na bora wamependana, hawaendangi kiundani kujua mambo ya ukoo. Sasa kwa ukoo mi naona inarudi kama kwa upande ya wazazi wa kijana. Ni hayo tu.
Asante, mpigie makofi. Nilikuwa nadhania una swali. Bwana asifiwe. Tumepata kwamba dada Millicent ametukumbusha kwamba hapo nyuma, hapo awali kulikuwa kunafanyika nini? Kulikuwa kunafanyika sababu wazazi walikuwa na jukumu la kufuatilia, ndipo hao wangesema hapa ni tik, muendelee kufanya nini? Sasa swali nauliza, kulifikia wapi ndio sasa watoto ndio wanasema yes na si wazazi?
Sasa tuseme kama mimi Najua tu mpaka guka yangu, sijui beyond yeye. Na unaona pengine imeenda mpaka imefika to that extent. Tunafika pahali kwa familia saa hii, Tony ukimuuliza mwenye anajua ni baba yangu ndiye amefikia mpaka mahali pale. Sasa ajui kutoka hapo. Unakuta wakati mwingine tunajikuta tumeingia kwa shida kama hizo, juu labda mimi ni mzazi nimeletewa na najua mpaka tu kufika kwa babu yangu. Pengine huu ni relative bado watu wametokezea kwa hiyo ukoo hapo hivyo.
Karani, hebu jibu hiyo swali.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesikia hata neno venye limetuambia kwamba Ezra wakati alipata ya kwamba dhambi iliyokuwa imefanyika ni kwamba walikuwa wameoa wanawake ambao ni wa nchi ya kigeni, wanawake ambao hawakuwa wanafaa waoane. So tukirelate na maisha yetu ya kawaida ama ya kisasa, makosa inaweza kuwa ni yetu sisi wazazi, kwa sababu mtoto anapokuja na watoto wa sahizi, ni wale watoto wanasema kwamba wanakuja wakati washaoa tayari. Unajua hata kuja kwa nataka kuoa, yeye atakuja aseme ashaoa, ashapenda msichana, na hata ukifuatilia sana unapata hata wako na mtoto. Unaona? So unapata kwamba ni wakati mgumu ambao kama mzazi itakuchukua nje kusema sasa hapana, huyu si msichana ungefaa uoe. Lakini hapo awali ni vizuri ni kwamba watoto walikuwa wanakimbilia wazazi mapema, wanasema nimepata kijana ama nimepata msichana, na mzazi anachukua jukumu la kwenda kujua na kupeleleza. Hata ukisoma historia ya Samsoni, Samsoni wakati alienda kutaka kwenda kuoa, sasa alienda akasema nimepata msichana ambaye ni Delila. Historia yote tunaijua. Lakini wakati alikuja akaambiwa sisi hatuoani na hiyo kabila ama hatuoani na hiyo jamii. Ilikuwa ni kwamba yeye alichukua ni kama anakatazwa, lakini ukifuata hiyo historia vizuri, wakati alienda kuoa huyo mke ambaye alikuwa Delila, tunajua kitu ambacho kilifanyika ni kwamba aliweza kupoteza nafasi yake ambayo labda Mungu alikuwa amemwekea. So sisi kama wazazi, ama tuseme wazazi ndio wako na jukumu la kuweza kueleza watoto mambo ya kuoa na kuolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikiongelea kuongeza tu kwa kuongea kwa ajili ya neno ambalo limepita la Ezra, ni kwamba ukisoma katika kitabu cha Isaya 1:18 tunaambiwa kwamba, nafikiri tutasoma tu kitabu, kama mtu ako na Biblia asome Isaya 1:18, kama naweza ipata kwa haraka, iko hapa. Na sisemi kwamba itakuwa kwamba tutasamehewa tukifanya hivyo, lakini tunaambiwa kwamba ijapokuwa dhambi zetu zitakuwa nyekundu kama damu, si ndio? Si ni kweli?
Amen.
Zitafanya nini? Zitaoshwa.
Kuwa nyeupe kama theluji.
Ndasoma Isaya 1:18 inasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. So na relate hii story kwa Ezra. Ezra alipoita mkutano na akasema ya kwamba msipoungama dhambi zenu na mkubali makosa ambayo mmefanya, mtapata ubaya ama mtapokea mambo yasiyo mazuri. Lakini Isaya anatuambia kwamba tutakapokubali na kukiri ya kwamba tumetenda dhambi na tuweze kuungama dhambi ambazo tumefanya, yeye anasema kwamba licha ya kwamba hizo dhambi zitakuwa ni kubwa ama zitakuwa ni nyekundu kama damu, yeye anasema kwamba atazisafisha zitakuwa nyeupe kama theluji. Na anasema ya kwamba kama tukikubali na kutii. Sasa kama watoto wakikubali watii ya kwamba makosa imetokea na waungame dhambi zao na waambie wazazi, kuungama ni ile kukubali ya kwamba nimejaribu kuenda kunini msichana ambaye nimeambiwa sasa si wa upande wetu ama sifai kuoa huko, na akubali na atii. Sasa ataungama hata oa, lakini wakati atakapoenenda na kuenda atakuwa amefanya dhambi ambayo licha ya kwamba itakuwa nyekundu, ni Mungu atusaidie. Lakini kama wazazi sisi tuna jukumu la kuweza kusaidia watoto wetu. Mungu awabariki na watende mema.
Amen, mpigie makofi. Karani amesema nini? Dada Sofia, Karani ametukumbusha nini?
Mpe mic.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Karani ameweza kutukumbusha kwamba ingawaje tunafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, tuweze kuwa wepesi wa kuweza kuomba msamaha na Mungu ataweza kutusamehe.
Amen. Mpigie makofi. Yaani kwamba Mungu wetu anasikiza msamaha. Hata kwamba sisi ni watenda dhambi na tunafanya mambo mabaya, tusio kwamba tukatokomee huko tukienda kwamba sisi tumetenda dhambi. Tuwe kwamba wakurudia Mungu wetu, sababu Mungu wetu hachoki. Anasema kwamba hawa ni vizazi ambaye niliumba, hata pengine wakati huo ningeangamiza nimalize wote, lakini kwa rehema na wema akaona kwamba ana nafasi ya sisi kutupokea hata tukiwa wenye dhambi, na iwapo tutakiri na kuungama, hapo ndipo shida inakuwa kwa wapendwa wengi, ama kwa sisi wote. Kukubali tu kwamba hapa ni mimi nimekosa na Mungu nisamehe. Kwa kukubali tu kwamba kuja kwa mchungaji nimwambie kwamba mimi mchungaji nimekosa na unisamehe, ni ngumu. Na ndiposa unaona sisi tunaenda. Bwana asifiwe. So tumejikumbusha na Mungu wetu asubuhi ya leo ama dhuhuri ya leo anatukumbusha kwamba sisi tukubali wa kuungama dhambi zetu. Na tumejikumbusha kwamba katika maisha ambayo sisi tunakaa ya kawaida, tukirudi katika familia zetu, sisi tujue kwamba tumekuwa barua ya kusomwa mbele na nyuma. Yaani inamaanisha hakuna dakika wewe utakaa mbali na Mungu wako. Husisha Mungu na maandiko ya Mungu katika maisha ya kawaida kwa watoto wako wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Tusiwe wa kusema ati sisi familia zetu hata mababu zetu walikuwa hivyo. Ndiyo, ni kawaida, ni jambo la kawaida, walikuwa hivyo. Lakini swali tunajiuliza, je, sisi tumetambua Mungu kama sisi ni familia ya Mungu? Hao mababu tunaongelea, wale ambao waliweka maandiko yale ambao walisema sisi tunafanya hivi, walifanya wakifuata neno ama ilikuwa feelings yao? Na kama si kufuata neno, tuna jukumu letu kama wazazi wale ambao tumeokoka, tumempenda Mungu, wa kulibadilisha. Bwana asifiwe. Hatuwezi kuwa sisi tukiwa vile tumekaa hivyo, tunanyenyekea tukiwa wazuri sana, tukiwa katika siku ya Sabato kama ya leo, tumepiga suti vile nilivyo, mimi nikiwa nimenyenyekea, ninakuja hapa nikiwa ninasikia neno vizuri. Bwana asifiwe. Ninakaa masaa ambayo iko hapa naisikia na ninaandika notes kubwa, lakini hizo notes nikitoka hapa nazifungia. Bwana asifiwe. Ati vile nilivyo hivi, ninapoongea hivi, mke wangu pale anasema haki, mungejua hiki kimutu vile kiko kwa nyumba, mungekujua tu vile kinakuaha, hata mungesikia. Bwana asifiwe. Hapana. Usisimame mbele, usikuwe unavalia suti ikiwa ni mzee. Usiwe mama umeng'ara ukija ukikaa kwa kiti kivo. Mchungaji anapoangalia anasema kondoo zangu wanasikia neno na wanakuja wakiatendi kanisa. Lakini ukitoka hapa ukinguruma, mzee anakaa tu chini ya we. Kwani vile nilitoka hapa hata watoto hawajakula? Si ulikuwa unajua naenda wapi? Na hapa mchungaji anatuambia kwamba na nyinyi wa mama muwe watiifu kwa wazee wenu. Bwana asifiwe. Ati ukiingia hivi hata majirani wamejua na kale kamzee kake kako wapi? Ukiingia hata hujaongea, lakini kiatu kikifanya ka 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 ka, mzee anakaa square. Bwana asifiwe. Wewe ni watu wangapi? Wewe ni mtu mmoja ama ni watu wawili? Ndiyo, ninajua kwamba hata Biblia yetu imetukubali kama sisi wazee tuwe vichwa. Imetukubali kama sisi wazee tuwe decision maker. Imetukubali kama sisi wazee tuwe mbele.
Lakini haijakataa mama zetu na mama wa watoto wetu kwamba wanaweza tuwaambia hata tusonge kiwango kingine tukiwasikia, tukifuata mawazo yao. Bwana asifiwe. Kwa Biblia mchungaji inasema kwamba kuna mtumishi wa Mungu wa Israeli ambaye alikuwa kiongozi. Kuna mwanamke ambaye alikuwa ni nabii. Neno la Mungu likamjia likamwambia kwamba na aende aambie ule kiongozi shujaa aende kwale, atafanya nini? Atashinda wa kings wakiwa watatu. Viongozi wa maadui ambayo walikuwa wapiganaji wazuri sana, angewashinda. Lakini yeye aliwaambia na neno la Mungu vile linavyosema, unless niende na wewe sitaenda. Na yeye akamwambia nini? Sasa kwa hilo neno hata utukufu na ushuhuda utakuja kwa Mungu, na ikitoka kwa itakuwa kwangu, sababu umefanya nini? Mwanamke alikuwa ni nani? Mtumishi wa Mungu. Mungu ndio ametupea responsibility, si ni ukweli? Lakini kwa maisha ambaye tunakaa hivi, wewe ukiwa una watoto wako, wewe ukiwa kwamba haimaanishi ati lazima uwe pengine sijui nani, lakini usifie kuangalia neno la Mungu linasema nini. Simama kwa hilo neno, ambia Mungu kwamba nipee kibali kwa hii neno, na ninajua kwamba mtoto ambaye mimi umenibariki na yeye hanisikii, lakini namuamrisha kwa jina lako alisikie neno na alifuate, sababu siendi kando na neno lako. Neno ndilo hili tunataka kulifuata. Ninataka kwamba hata watu wa nje wanaponiamini, wanaponiona kila wakati nikishika Biblia yangu nikienda, hata watoto wasiniaibishe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndiposa nashukuru Shekania. Hangekuwa Shekania, wana wa Israeli hawangetoka kwa hili jambo. Ezra alikuwa analia tu na analijua, anakaa chini. Lakini asemi hawaambii wana wa Israeli kwamba nyinyi mumeoa mahali Mungu alikataa. Si ndio? Lakini hebu fungua Hesabu 12. Hesabu 12 kuanzia kwenyewe.
Hesabu 12 kuanzia penyewe inasema, kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu, huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriamu na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu, muende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema. Akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema. Na tazama, Miriamu Akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriamu, na tazama, yu mwenye ukoma. Kisha Haruni akamwambia Musa, E Bwana wangu, nakusihi sana usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi. Nakusihi asiwe kama mmoja aliyekufa, ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika hapo atokapo tumbo la mama yake. Musa akamlilia Bwana akasema, mpoze e Mungu, nakusihi sana.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Tumepata hapo nani? Dani, nini iko wapi? Mike. Sasa upande hii huku tumekuwa sana. Upande hii pelekea mmoja. Tumejifunza juu nani amekuwa mentioned kwa kitabu ya Hesabu 12 kuanzia kwenyewe. Tumepata Biblia imeongea juu ya nani? Patia Kiprop.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The main character hapa tunaona ni Miriam na Haruni. Alafu baadaye tunakuja tunaona kulikuwa na mtumishi wa Mungu Musa. Yeah.
Amen. Patia mtu ndugu yangu John. John.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nitarudi nyuma kidogo mahali mmeanzia. Yaani nimewasikiza sana. Familia inapotea kulingana na baba. Amen.
Amen.
Baba wewe ukiwa kiruka njia, watoto watakuwa tu kiruka njia. Sababu watumishi wengi wa Mungu, unapata mtu anasimama kwa madhabahu, kwa nini akose msamaha? Mimi nikiwa na mke wangu, hata kama amenifanyia makosa kiasi gani, kwa nini sisamee yeye mpaka nimuongeze mke mwingine? Unajua msamaha inaanzia hapo. Ndio utakuwa unafunza watu wengine tabia mzuri, hata kwa paka na watoto. Sasa tutazile tuna complain tu watoto, watoto, na kumbe wewe ndio uliharibu. Kitambo nilikuwa nasikianga mtu anakuambia, "Eh, babu wangu alikuwa na wanawake wengi." Na unajua ni vijana wale nimezaliwa nao. Anataka kujilinganisha na uzazi ya baba yake. Nimewaangalia wengi hata wako mpaka saa hii. Juu mimi ni ile timu nimezaliwa nao ni wachache sana za kuambia wako. Juu wengi, wengi waliingia kwa ulevi, wamekunywa pombe, wamekufa karibu wote. Hakuna hata mmoja. Sasa nilikuwa naona wakilinganisha maisha ya baba yao huko nyuma. Na mimi nikajifunza kitu, kumbe inatakikana nikitaka kutunza familia vizuri, nisiige mfano ya babu yangu alikuwa anafanya. Mimi nikuje na generation yangu mwenyewe niambie watoto hapa kunaenda namna hii, kunaenda namna hii, kunaenda namna hii. Unaona? Alafu kitu ya pili, muongelea sana kuhusu Biblia. Biblia pia iko na mambo yake. Tukitaka kufundisha watu vizuri, watu wazuri, lazima tunatekeza kwa wiki, tunakaa na semina, tunafundisha watu. Lakini hata tukifundisha saa hii, tukae miaka 5, tukuje tufundisha, mtu alisahau ile kitu aliambiwa. Amen. Ni vizuri kama tutakuwa na kitu mnafanya mzuri. Lakini inatakana tunaweka tu hiyo siku, inakuwa hiyo siku mzima kufundisha watu wajue neno. Sasa maandiko inasema tunapotea kukosa maarifa. Maarifa ni hiyo vitu mnatuongelea saa hii. Amen. Inatakana tunafunza watu wajue Biblia. Vile mnafanya mzuri, lakini ni vizuri sana kama tutaweza hii, kama hii familia tunayokuwa nayo sasa hivi, vijana wengi wamepotea. Unakuta mtu ameenda kuoa mahali penye mnasema haifai, si kupenda kwake. Wewe mzee hujaambia mtoto kule kunaendanga namna hii. Mtoto anapata kabla ujue azaa watoto huko, utafanya utamfukuza kwa boma, na wewe ndio hukumueleza. Angu ni hayo tu.
Amen. Mpigie makofi. Ameuliza kama tumemsikia vizuri, ameongea kuoa wanawake wangapi? Wawili. Tena akaongea kuhusu nini? Watoto. Bwana asifiwe. Mpigie makofi. Sasa tunataka kuuliza John mwenyewe. John, ndugu John, kuoa bibi wa pili na watatu ni dhambi?
Sijasema ni dhambi, hujanipata. Nimesema kitu itafanya uoe ni kukosa msamaha, umekosa msamaha pale, si ndio? Sijita kufanya ndio ukatafute mwingine. Ndio ungekuwa na msamaha, mngesamiana vile umesema Saimo akichuna mama Harriet, wanasamiana ndio waombe.
Unasikia vile mimi nimekuja? Sababu kama akimchuna na waombe kama hajasameheana, hapo itakuwa hakuna umemaliza hiyo maombi itaenda mahali, si ndio? Sasa kama mimi niko na msamaha, mimi nimeokoka na nimekosana na Mama Mike, si nitamuita nimwambie tumekosana na Mama Mike kuliko nimtupe alafu nilete mwingine. Ninauliza kama ni dhambi hiyo ama ni sawa. Hivyo ninauliza.
Amen. Mpigie makofi. Kuja na hiyo mic. Kuja na hiyo mic. Patia Mama Harriet. Amen. Amen. Jameni, Mama Harriet anacheka na sisi tunataka kumsikia. Tumpe time acheke amalize. Amen. Mpigie makofi sababu ukiona anacheka pia tunafanya nini? Tunafurahia. Si ni ukweli? Amuka na hiyo mic tena. Unajua ndugu ametuuliza swali na ni mzuri sana. Amesema kama mke wa kwanza labda amekosea mume wake ambaye mume ameokoka na anaenda kuoa bibi mwingine. Yaani anamaanisha kwamba hajafanya nini? Hajamsamehe. Si ndio? Lakini wale ambao wanaolewa na kuoa, lazima mke akuwa amekukosea. Lazima mke awe amekukosea ndiye uende uoe mke mwingine. Patia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameuliza kama mke akiokosa ndo lazima uoe. Na je, wewe kama umemkosea?
Aya.
Alafu tukiangalia kwa Biblia, sija support kabisa lakini nataka kusimama na Biblia vile imesema. Ukiangalia historia ya Esther, kwa kitabu cha Esther kulikuwa na mfalme, alikuwa na mke alikuwa anaitwa Vashti. Vashti alikuwa na kiburi. Alikuwa wakati anaitwa mfalme ako na wageni, lakini anaitwa ako na kiburi, hataki kuenda. Kama labda mimi sasa Baba Tony amekuja na wageni, lakini asilete mtu. Amekuja na wageni alafu ananiita, nakaa tu na kiburi, madharau sitaki. Lakini mimi nataka kulinganisha na ile ya Esther, but sija support. Wakati Vashti alikuwa na kiburi, ikasemekana ya kwamba kuletwe wanawali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakakuja mahali pale, ndio Esther alipata kibali, kwa sababu Esther alikuwa mtiifu, Esther alikuwa mnyenyekevu, Esther alikuwa tena alikuwa amepelekwa mahali pale na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu tena kuna wale ambao au nao bwana zao walikuwa wamekufa tu. Kitabu hiyo ya Esther, ya Ruth, kuna story ya kina Ruth na nani, wakati ambapo vijana wa Ruth wa Naomi walikufa, kulikuwa na huyu Ruth alitumwa aende kwa Boaz.
Naomi. Na Naomi.
Sijui kama Boaz alikuwa na bibi ama hakuwa naye.
Alikuwa naye.
Alikuwa mzee. Akaambiwa aende akajilaze kwa miguu ya Boaz, na mahali pale ndio unakuta hata kizazi cha Yesu kinatokea mahali pale. So lakini kwa maisha ya saa hii tusameheane, tusiseme ati nimekosea, lakini we ukinikosea, mimi nikikukosea unabeba nimekataa, huwezi nisamehe ndio sababu nafanya hivyo. Na je, we ukinikosea nitaenda nilete mtu ama niende kwa mtu mwingine? Inafanyika hivyo. Kwa hivyo tuishi tukisameheana vile tu I think leo ilikuwa tu ni kuhusu msamaha. Vile Karani amesema, tunaomba tu msamaha kwa kila jambo ambayo inatendeka. Pastor huwa anasema ulimi inaishi kwa mdomo na meno iko pia mahali pale. Meno inauma ulimi, lakini wakati inauma ulimi, hakuna siku ulimi imehama kwa mdomo, inaishi tu kwa mdomo. Tusameheane.
Amen. Mpigie makofi.
Asante, Bwana asifiwe.
Amen.
Ni mambo mazuri kwa watu wazuri. Mimi naweza kuongea jinsi mama ameongea kuhusu Vashti.
Amen.
Vashti alikuwa mwanamke wa mfalme, na hasa Unapokuwa mwanamke, hata sio wa mfalme, wewe unapokuwa bibi wa mtu uko tofauti. Sababu unaposema kitabu cha Isaya sijui ni 4:2 ama 2:4 kinasema siku za mwisho tutakuwa na wanawake wengi. Mwanaume atashikwa na wanawake 7 kusudi tu waitwe bibi ya fulani. Kumaanisha unapoitwa bibi ya fulani unapatiwa heshima, hata kama uko kadogo, hata kama uko mkubwa, unapatiwa heshima ya maana kabisa. Kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba wanaume ni kichwa na sisi wamama ni shingo. Na hiyo shingo, unajua sometimes tunasahau, shingo iko na mambo mengi. Shingo hii iko na mambo mengi, inaweza kufanya, inaweza kujenga, ni inaweza kubomoa. Lakini sana sana sisi watu wa Mungu ambao tunamjua Mungu, tumeongea kuhusu msamaha. Msamaha ni jambo la maana. Vashti kenye kilifanyika kwa maisha ya huyu mama Vashti na mfalme, huyo mfalme hakutaka tu kuchukua Esther ama kutaka kuwa bibi mwingine. Aliuliza wenye walikuwa na mzingira. Bwana asifiwe. Kwa mfano mchungaji akitaka kufanya kitu atauliza nyinyi kama wazee, kama wamama, ya kwamba nataka nifanye 1 2 3. Sasa huyo mfalme aliuliza wenye walikuwa wamemzingira, pia nasema ya kwamba wenye walikuwa mlangoni mwake, kaambia huyu mama nitafanya namna gani? Hawa wenye walikuwa mlangoni mwake wakamwambia kenye utafanya, utatafuta bibi mwingine. Alisikia vile walimwambia. Kama wangemwambia hivyo angetafuta bibi mwingine. Kwa hivyo sisi maishani yetu, hasa watoto wa Mungu, unapofanya kitu, najua kwamba naishi kwa ulimwengu yuko na mambo, usifanye peke yako, usiamue. Ikiwa umeokoka, angalia ni nani ako karibu na wewe, mtu wa Mungu. Usiende kwa ukoo. Unajua sometimes tunakimbilia watu wa ukoo. Jinsi tumesema hapo nyuma ya kwamba tuko na babu zetu, wakina kuka zetu walikuwa wanafanya mambo, lakini hao walikuwa wanafanya mambo pengine walikuwa wamemjua Yesu, lakini sisi tumemjua Yesu. Unapotaka kufanya kitu, wale ambao mko nao wa Kristo au ni ndugu zako, ni dada zako, waulize, nimeona kwangu mambo imekuwa moto, nitafanya namna gani? Watakupatia mashauri. Na sana sana watu wa Mungu lazima tukue na moyo wa kusamehe. Sababu Biblia inatuambia kwamba usiposamehe utasamehewa. Kwa hivyo mama amesema ya kwamba ikiwa sasa sisi wamama tunakosa na nyinyi mnachukua njia nyingine, na nyinyi wakati mnatukosea tufanye namna gani? Bwana asifiwe. Nyinyi wakati mnatukosea sisi wamama wa Yesu, tutachukua njia nyingine mama, tutapika magoti tuambie Mungu, Baba, ninakuita, hii ni ndoa yangu, hii ni nyumba yangu, nisaidie, saidia mume wangu, mupatie, weka moyo wa amani ndani yake, weka moyo wa kuona mimi ni mke wake. Kwa hivyo sana sana watu wa Mungu tukio tunachukua tu hatua, tunarudi kwa jamii, naanza kuuliza jamii, huyu mwanamke ama huyu mzee, watakwambia mambo, watakwambia unajua kuka yako alikuwa na wanawake wangapi? Kama unajua watakwambia alikuwa wanawake wata. Sasa huyu asikusumbue. Unaona akili itarudi huko. Lakini sisi watu wa Mungu lazima tunaitana watu wa Mungu, wanakupatia mashauri na tunaomba na Mungu analeta amani. Asante, Mungu awabariki.
Pigia mama makofi. Asante, tunashukuru kwa wosia ya mama wetu. Ameamuka mbele. Nilikuwa nimemwekea nafasi yake, lakini tunashukuru sababu imekuja kwa wakati mzuri. Bwana asifiwe. Mpigie tena makofi mazuri. Sababu mama wetu anapotuambia yeye ni kwa matendo yake pia inasema. Na siogopi kusema kwamba mama nakuenzi sana. Ninapokuangalia mara mingi naambia wewe ndio mama yangu mzazi. Bwana asifiwe. Sasa leo wacha nikwambie usikie kwamba mimi ninapoanza kuangalia, ninataka kuangalia mama, wewe ndio unakuanga mama yangu mzazi, sababu hakika mnafanana na mama yangu, matendo ni sawa. Sasa huwa naangalia nikisema jameni Mungu, lakini inabaki ndani ya roho yangu. Bwana asifiwe. Ndio unaona mimi ninakupenda sana. Pigia mama makofi tena siku nyingine. Tunapojiandaa, sababu tuna summarize, tunapotaka kualika baba wetu wa kiroho atasimama ili akuje asummarize yote anapotupeleka mbele ya maombi na akimalizia, sababu tutakuwa tunamaliza. Lakini ninataka kukisia tu kitu moja, swali moja peke yake, kwamba unajua Sisi wazee sasa tujiulize swali. Kama mke wangu ama wake wetu wanaweza kuja wajifungie kama hii kanisa hapa na mchungaji, mama mchungaji na baba mchungaji, alafu aulize, ninataka uniambie kuhusu huyu Philip tu akiwa kwa nyumba, atasema nini? Na yeye akuwe mkweli tu, anasema mama, mimi ninataka tu nikuambie kwamba huyu kijana yako anapokaa hivi, anaposimama, anapoangalia hivi, ananifanyia. Je, tunajiuliza swali, tutapewa biscuit ama tutapewa pilipili? Bwana asifiwe. Karani, tutapewa biscuit ama ni pilipili? Evangelist. Sasa tutaambiwa nini? Huyu baba wetu ambaye anakaa hivi, akija jina langu linaandikwa hivi, mke wangu atakuwa anasema nini? Unajua hauko hapo, ni yeye tu na mama mchungaji na baba mchungaji, na barua inaandikwa, atasema nini? Na ameambiwa kwamba kile kitu ambaye utasema hapa hata haitamfikia. Unajua atakuficha. Dan, siku ile utakuja kuoa, penda mke wako. Jua kwamba huyu ndiye ameshikilia barua yako mbele ya Mungu wako na wazazi wako. Bwana asifiwe. Huyu ni mtu ambaye anatushikilia, sababu kusema kweli, nilisema siku moja hapa kwamba wakati kijana hajaoa, ukienda kwako ufike hivi, utapata socks ni pea ngapi? Socks ni pea ngapi? Na anaongeza wakati shimo imeraruka huko nyuma, ndiye aongeze. Bwana asifiwe. Utampata mashati zinahesabiwa, lakini mingi ni tisha. Lakini unapooa, mke anakuja kwa nyumba, anaanza kumake sure kwamba longi yako imepikwa kapasi, anaangalia kwamba na hii kiatu imeanza kuweka hivi, unasikia anakuambia hata kamshahara kanapokuja hii ongeza ingine. Bwana asifiwe. Si ni ukweli? Niulize swali ama nisiulize? Mama wetu, nani ashainunulia tu mzee wake kitu mzuri? Mkono. Jipigie makofi. Jipigie makofi. Jipigie makofi. Musumba, pesa ngapi tu mzuri umetumia kwa mke wako? Kwa mke wako, si kwa boma. Nguo. Pigia huyu mzee makofi jameni. Si ni ukweli? Ama si ukweli? Ni ukweli. Mtumishi wa Mungu, kanguo tu kazuri ambaye ulinunulia tu mke wako tu na ikakuwa tu very expensive. Ni ngapi?
Nataka mwisho ama
Ni mwisho. Mwisho ni lini?
Wewe niulize swali tukiwa hivi. Mkiangalia mke wangu vile yako hana nguo mzuri.
Ako safi.
Wacha kununua ama si kununua. Hana nguo mzuri. Swali tu la kwanza. Nimsimamishe. Ndio muone kama anavaa vizuri ama havai vizuri.
Ako smart.
Mahali nguo imetoka ndio ninakuuliza. Hata ile ako nayo muulize imenunuliwa lini ama wapi. Sababu kusema lini mwisho ama siku gani haitasaidia. Ile kitu iko mahali tulitoka Philip akikuja hapa ya kwamba wakikaa na mchungaji akamuuliza aseme.
Pigia mtumishi wa Mungu makofi.
Familia inaendeshwa na watu wawili. Inaendeshwa na mama na inaendeshwa na baba. Kwa hivyo kuna vile tutapelekana na Biblia inasema, sio Biblia, ukweli uliopo ni kwamba hakuna ndoa iliyo kamilifu.
Najua.
Wote hata wakikuja kwa mchungaji Hakuna ule hata kosa kusema hii nyumba iko hivi.
Amen.
Na kutoka kwa haya makosa na hiyo mikwaruzano ndio sababu tunaishi.
Amen.
Tunajifunza kutoka kwa makosa na kusonga mbele.
Amen.
Ule atakuja kwa mchungaji na asiseme kitu, aseme ndoa yake imekamilika, atakuwa ametanganya. Kwa hivyo hizi nyumba zote ziko na mambo, lakini inategemea vile mnasolve shida zenu katika nyumba yako, mnaenda namna gani. Uamuzi yako inaumiza mama ama inakuumiza wewe.
Amen.
Number 2, uliuliza kama kuoa bibi wawili ni dhambi.
Amen.
Wale watu walioa bibi wawili katika Biblia, unamuoa kwa misingi gani? Ibrahimu alikuwa na bibi wawili, lakini ilibidi mmoja aende ili aishi na mwingine. So Biblia imesemekana kwamba Yesu alisema huwezi kutumikia mabwana wawili kwa sababu utapenda mmoja na uchukie mwingine.
Amen.
Mambo ya kuoa bibi wawili wengine imetoka kwa jamii. Unasema kwa sababu baba yako alikuwa na watatu, wewe nawe unataka ukuwe na watatu. Hao walioa wengi kwa sababu maisha ambayo walikuwa wanaishi, walikuwa na mashamba, walikuwa na kila kitu. Saa hii ukioa bibi wawili, unataka kujengea mmoja hapa, mwingine pale kwa kona, ambapo haiwezi. Wa kitambo alikuwa anajenga bibi wawili, mmoja anakaa pale kona, mwingine anakaa pale, hawakutani. Lakini saa hii unataka wao wawili waweke pamoja, wakae nyumba moja, wapike jiko moja, ambayo haitawezekana. Kwa hivyo Paulo anasema kuoa ni hiari yako, lakini kama hauwezi basi kaa kama yeye. Kwa hivyo kuoa bibi wawili sio kusudi la Mungu, lakini inategemea unaoa kwa misingi gani. Ikiwa unataka kuoa huyu wa kwanza, kama ni makosa amekosa, mtaliki kwanza, maana talaka inakubalika katika Biblia. Hakuna yule alioa wawili akakaa nao, ukae na bibi mmoja. Ikiwa ulioa wa kwanza akakosa, umtaliki, ikubalike ya kwamba si bibi yako kwanza, umweke huru, akienda naye pia akuwe huru mahali ameenda. Lakini kuoa bibi ukae nao wawili mahali moja, sijaona mahali imekubalika kwa Biblia, sababu utapenda moja na utachukia mwingine.
Amen. Mpigie makofi. Ndiposa, amen. Karibu sana mwalimu. Mpe mic tafadhali. Dani yako wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Okay, mi ningependa kusema kitu moja kama kanisa. Amen.
Amen.
Okay, sijui ni mimi nakuwa confused ama kuna wale wanachanganyikiwa kama mimi. Sababu pia ni vizuri saa zingine tukielewa ama tukienda kulingana na mipango. Juu naona tunafika mahali tunapotea. So iko hivi, tulianza na Dan, tulisema leo ni Bible study. Na Dan akaanza, tulikuwa tumeendelea na safari ya Biblia ambayo alianza na Nuhu. Hiyo iko sawa. So kutokea hapo ilikuwa inafaa kama ni kuendelea, juu tuna study Bible, tuendelee tujue Nuhu kulienda aje, kulimalizika aje, ni sawa. Tumeingia kwa familia. So kulingana na mimi vile nilikuwa nafikiria kama ni hii kustudy vile tulikuwa tumeanza Nuhu, ndio tumeingia kwa Nuhu. Tungekamilisha pati ya Nuhu, tukishamaliza pati ya Nuhu ndio tumeingia katika jamii. Na pia ni vizuri wakati tunaongea juu ya familia, tungeingia kwa familia na tujue ndio hii ni makosa, hii si makosa, tunafaa kurekebisha aje. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo familia iko, tuko katika familia, kuna wale wako kwa ndoa, kuna wale hawako kwa ndoa. Sisi ni wazazi, kuna mama, kuna baba. Familia lazima kukuwe na mama na baba ndio watoto wapatikane. Tunafaa pia kutoa mwelekeo kwa watoto wetu. Iko hivi, haiko hivi. Okay, tukianza kutokea mwanzo vile ulisema Mungu saa zingine anafuata mawazo yetu. According to the Bible, kulingana na vile mimi ninaelewa Biblia ni kwamba Mungu haezi fuata mawazo yetu. Mungu ukisoma Biblia inasema mawazo yangu si mawazo yenu, njia zangu si njia zenu. Kwa sababu gani? Ninasema hivyo nikimaanisha ya kwamba wakati sisi pengine kitu tutaona ni kitu mbaya machoni petu, kwa Mungu yeye anaona iko sawa. Sisi tunaona ya kwamba hii kitu haistahili, kwa Mungu yeye anaona inastahili. Sister Lilian amekuja na hii kitu ya Vashti. Vashti alikuwa first wife, na kenye kilitendeka kwa Vashti ilikuwa ya kwamba alikataa kutii mume wake, akaletewa bibi mwingine. Inakubalika. Kwa macho ya wanadamu tutaona ni mbaya, lakini kwa Mungu ilimpende. So kukuwa na bibi mbili, tatu, nne, tunaona watumishi wa Mungu Kina Daudi walikuwa na wake wengi. Tukisoma Biblia, Ibrahimu alikuwa na wanawake kama watatu. Tukiangalia Yakobo alikuwa nao wanne. So kulingana na macho yetu kama wanadamu tunaona ni mbaya, lakini kulingana na Mungu, Mungu aendi na akili zetu, aendi na mawazo yetu. Mungu anafanya vitu kulingana na vile yeye ametaka. Ndiyo sisi tutaona ni dhambi, ni mbaya, lakini kulingana na Mungu yeye anaona iko sawa. Juu njia yake si yetu, mawazo yake, mawazo ya Mungu ni tofauti. Sisi pengine tunaona mbele za Mungu hii kitu ni dhambi, lakini kwake Mungu anaona ni sawa. Cha muhimu kitu Mungu anaangalia ni nini? Ile uhusiano wako wewe na Mungu wako ni uhusiano wa aina gani? Ikiwa utanyenyekea, utavunjika, utabondeka, ndani yako ukuwe na msamaha, utubu, Mungu yuko tayari kukusamea. Na mi husema kitu moja, kufanya kosa si kosa. Kosa ni kurudia. Umefanya makosa, haujatubu, umerudia, ni makosa. So Mungu wetu anapenda mtu ambaye ananyenyekea, anavunjika. Na wakati umeona makosa imefanyika, huenda mimi niliona wazazi wangu walifanya makosa, nisirudie makosa ambayo wazazi wangu wamefanya. Mimi mwenyewe nimefanya makosa, sifai mtoto wangu arudie makosa ambayo mama yake amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tuelewane na tuelewane vizuri. Amen. Nikiona nimefanya makosa, nisiruhusu mtoto wangu pia aingie katika makosa ambayo mimi nimefanya. Wazazi wangu walifanya makosa, alioa wanawake 7. Sifai tena watoto wangu warudie makosa kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So makosa ukirudia rudia inakuwa makosa na inakuwa dhambi. Na wakati unapoanguka katika dhambi, angalia nimeanguka katika dhambi, kuwa mwepesi wa kujirudia, kujifikiria na kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ni jamii tunahitaji kuinua wale ambao ni wachanga. Kuna watu ambao wanahitaji sisi kama watu wazima tuwaelekeze. Makosa ambayo nimefanya sifai juu nimeanguka katika makosa, sifai yule ambaye ninamuongoza pia aanguke katika makosa. Kuna hiyo nafasi ya kutubu, kuna hiyo nafasi ambayo ni ya kumrudia Mungu kwa kile ambacho nimefanya kama makosa, ili ambayo ninaongoza asifanye makosa ambayo nimefanya. So njia za Mungu ni tofauti na njia zetu. Vile sisi tunafikiria ni tofauti na vile Mungu anafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Aya, ukisoma maandiko, watu walioana wa jamii moja, walioana, enda kwa wajomba ukapate mke huko. Unapata ukisoma Biblia kuna wengine walizaa na madada zao na mandugu zao. Njia ni za Mungu, si zetu. So njia za Mungu si zetu. Mawazo ya Mungu si yetu. Ni ile uhusiano wetu na Mungu wetu ni wa aina gani? Ni kumrudia Mungu, na inafikia mahali Mungu afanye jinsi apendavyo, si kulingana na akili yangu. Ninaweza hitaji pengine kitu fulani cha dhamana, Mungu akinipatia hicho kitu kinakuwa cha kufanyia wengine madhara. So Mungu hawezi nipea hata nikiomba. Hiyo ni akili yangu. Nimehitaji kitu fulani, nikishapewa kitu fulani ikuwe kwa madhara, Mungu hawezi akanipea kulingana na akili yangu. Yeye hufanya jinsi yeye mwenyewe apendavyo, kulingana na mapenzi yake. Kwa njia yangu naweza ona ni mbaya, nimeomba hii kitu Mungu hajanipea, ninaona ni njia zangu ni mbaya, lakini kulingana na yeye anafanya venye yeye mwenyewe amependa. Bwana Yesu asifiwe. So tusikuwe tunahukumiana ya kwamba umefanya A, umefanya B. Hukumu acha tuachie Mungu mwenyewe. Whether ni wa kwanza ama wa pili ama wa tatu, Mungu anajua ni kwa nini. Kizazi cha Yesu hakikukuwa kizazi ambacho kilitoka watu ambao walikuwa wamekamilika. Kilitoka mpaka makahaba. Kwa nini? Mpango wa Mungu. So tusihukumiane, tusijaji wengine, tusione ya kwamba tumefika. Safari bado. Tuko hapa kurekebishana. Kama kanisa turekebishe wamama wenzetu, wazee wenzetu, vijana wetu, tuwarekebishe. Tunaishi kwa kurekebishana. Makosa nimefanya nisirudie. Amen. Tuishi kwa kurekebishana, kwa kuonyana, kwa kufundishana, sio kwa kulaumiana.
Amen. Amen.
Maana tukilaumiana hakuna mahali tutaenda.
Amen.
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 Kama kanisa tusonge mbele tukihimizana, tukitiana moyo. Kuna yule yuko chini, huwezi jua ako chini kwa sababu gani. Ya mawili matatu, tuishi kwa kusameana. Makosa ambayo nilifanya isikuwe sababu pengine ya kukejeli mtu ama kufanya nini. Makosa alifanya, amemrudia Mungu. Mungu si mwanadamu. Anasema njooni tusemezane, licha ya dhambi zenu kuwa nyekundu nitazisafisha.
Amen.
Amen.
Hakuna dhambi Mungu hawezi samea. Licha ya dhambi ya aina gani, Mungu husamea. Na wakati unapomrudia Mungu, ukinyenyekea, ukivunjika, hakuna dhambi Mungu hawezi akasamea. Amen.
Amen.
Mungu anasamea na yuko tayari kusamea wale watu ambao wamevunjika mioyo. So kwa yale makosa ambayo pengine mtu amefanya ni makosa, lakini akijirudia, akitubu, Mungu yuko tayari kumsamea. Amen. Mbarikiwe.
Amen. Pigia ticha makofi.
Kidogo tu.
Mpigie makofi mazuri jameni.
Kidogo tu kabla tuende kwa kipindi kingine. Nafikiri huenda mwalimu amechukulia hili swala kwa muktadha tofauti. Hatukukuwa tunasema kitu kwa sababu ya kukejeli mtu ama kwa sababu ya kusema mtu amefanya. Hii mata vile iliingia ya kuingia kwa hiyo mkutano, lakini ilikuja vile imekuja. So hatusemi kwa sababu mtu amefanya ama hatusemi kwa sababu kuna mtu ako na hiyo hali. Tulisema tu kwa sababu ya kufundishana na si kwa sababu ya kukejeli mtu kwa sababu ako na hali hii ama ako na hali hii. So kusema kwamba vile Mungu anaona sio vile sisi tunaona. Mungu ametupa maagizo katika Biblia yale ambayo tutafuata. Huwezi kusema kwamba vile Mungu anaona sio vile wewe unaona. Kuna vitu Mungu ametuwekea uwazi, ile lazima tutaona hii ni makosa. Usifanye makosa useme kwamba labda mimi naona ni makosa, Mungu anaona ni ukweli. Kuna makosa utaona tu ni makosa, hata kwa Mungu itakuwa ni makosa. Hakuna makosa itakuwa hapo useme labda Mungu ataona si makosa. Mungu ametupa uwezo wa kufafanua, ametupa uwezo wa kujua mema na mabaya, ametupa uwezo wa kuchagua. Anasema mbele yako nimeweka uzima na nimeweka mauti. Wewe chagua. Usichague mauti useme labda Mungu ataona hii ni uzima. Mungu amesema nimekupatia njia uchague. So ile wewe umechagua ni wewe ujiulize, hii ndiyo Mungu alitaka nichague. Hakuna ile utachagua useme labda Mungu ataona ni mzuri ama labda Mungu ataona ni mbaya. Ndiyo mawazo ya Mungu sio ya mwanadamu, njia za Mungu sio za mwanadamu. Lakini anataka tutembee kwa njia zake, tusitembee kwa njia zetu. Ukipata unanyeshewa, ulikuwa na umbrella, umetoka ndani ya umbrella. So usitoke ndani ya umbrella useme kwamba njia zangu si za Mungu. Wewe rudi kwa umbrella ya Mungu, tembelea hapo ili usinyeshewe. Unanyeshewa sababu Mungu hayuko karibu na wewe. So kusema hatukukejeliana, hatukusema sababu ya mtu ama hatukusema sababu tumeona. Tulisema tu sababu imekuja kuhusu mambo ya jamii inafaa kukua namna gani. Mambo ya kusema kwamba mabibi wawili, watatu, wanne iko ndio, lakini sasa kulingana na maisha yenye hata tunaishi, tuelimishane tu vizuri maisha ya saa hii. Huwezi. Nyuma walikuwa wanao hata watatu wanne. Wewe saa hii jioni akileta wengine wawili watatu, hautakula vile ulikuwa unakula. Utapata ile kitoko mnakawana sasa mko wanne. Utaanza kuleta haiwezekani. Hutasema ya kwamba njia za John si njia za Mungu. John atembee kwa njia za Mungu. Asilete wanawake wawili sababu vile yeye anaona sio vile Mungu anaona. So hatukusema kwamba tufanye kwa sababu ya mtu. Ilikuja vile ilikuja ndio. Ya tano alianza tu sababu hatukuwa na msimamo, Philip alikuwa hajafika. Ndio tena akasema tukingojea wacha nianze na hii. Wakati alimaliza akaingiza kiongozi ili atuelekeze. So hivyo ndio tumeenda. Lakini kama kuna mahali tumekwasa mtu ama kama kuna mahali tumesema mtu akaona tunasema kwa sababu yake, tunaomba msamaha. Hatujasema ili kuchukia mtu, hatujasema kwa sababu ya Simon ama ya Philip ama ya mama ama ya nani. Tulisema tu tuelimishane, tufundishane na tujue ni wapi makosa iko na ni wapi makosa haiko. So ile neno unasema la kukejeli ama la kufanya nini, utoe. Ilikuwa tu kufundishana na kuelewana. Hata mimi ninayesema huyu, Yesu alimwambia hata ule uko naye leo si wako. Mimi hata na watoto ambao si wa huyu mama, lakini hawezi ni hukumu juu ya hiyo. Ni mambo ilitendeka huko nyuma. So tusiseme kwamba tunahukumu jamii. Hakuna jamii imekamilika. Hata hizi zetu tuko nazo lazima zina mambo. Hakuna ile haikosi maneno, lakini usipata ile iko kwa mtu sasa useme hii tunajadili kwa sababu iko kwake. Ni wapi hakuna? Hata kwetu iko, hata kwa huyo mwingine iko, hata kwa huyo mwingine iko. So usisikie tukiongea useme tunaongea sababu kwetu iko hivyo. Hata huko kwingine pia kuna ingine iko huko, hatuijui. So tumesema tu kwa sababu ya mafundisho, na imekuwa kipindi kizuri, tunafurahia maana tunafundishana. Mafundisho ni ya kuelekeza watu, sio ya kusema watu watoke kwa njia. Mtu asitoke aseme walisema kwa sababu nimefanya hivi, walisema kwa sababu ya kwetu. Hata huyu anasema kwa huko kumekamilika.
Hakuna jamii imekamilika. Hizi jamii zote kuna changamoto, lakini tusonge tukienda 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 mbele ili tuweze kufikia. Paulo anasema sijioni kama nimefika, bado ninang'ang'ana, maana iliyo mbele ndio nataka. Hii ya nyuma mahali nimefika wachana nayo, mbele kuna nini? Wacha hii ya leo, kesho pato na kuhitaji, kesho unanihitaji, huyo mwingine hivyo. Hii ni jamii moja, tumeunganishwa kwa mwili wa Kristo. Tusonge mbele, tuende vile Mungu atatuelekeza, na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Asanteni.
Amen. Pigia Bwana makofi. Tumeenda sana. Ilikuwa mchungaji angekuwa amemalizia, lakini kabla ya hiyo labda tu closing remark ni kwamba mwalimu wetu ametufunza kitu cha maana sana kwamba marriage it is holy. Hivyo ndio nimempata kwamba hakusema pengine kuna mtu ambaye ameweka katika kioo anaangalia huyu, hapana. Yeye alisimama kwa neno akasema kwamba kwa kila kitu ambayo umeona familia wako nayo ni yeye Mungu ndiye anakuwa. Na nikasummarize nikaona kwamba ni marriage it's holy. It doesn't mean anything to you whether or not your neighbor ako na ngapi, ameoa, amekaa na nini. It does not mean to you. What it means to you is what your marriage you've gone into. It's very important. Bwana asifiwe. Hiyo ndio iko tu. Ukiangalia mimi nimeoa mrefu kama huyu, huyo ni Mungu amependa nikuwe na yeye. Kwako wachana naye, niombee. Bwana asifiwe. Niombee, usiniangalie kwamba kwa vile Lilian yako, mzee wa Lilian yako na bibi sita. Sasa unaangalia Lilian wachana naye, au kuna maisha. Hapana. Hata kale kamoja peke yake tu, wewe umeolewa na mzee mmoja, unakipitia kuliko na ni kamoja tu uko naye. So marriage it is holy. Kile kitu kimuhimu ni kwamba tuangalie mazuri wapendwa. Tuangalie mazuri vile karani anakaa na mke wake, akiangalia akipendana wakati wanakaa, unasema tu hata mimi pia niende hivyo. Bwana asifiwe. Vile wachungaji wetu wanakaa hivi, unaangalia hata mimi nikuwe hivyo. Bwana asifiwe. Na ndio unaona swali langu niliuliza, je, sisi wanaume kitu kizuri tumenunulia wake wetu? Na nashukuru mtumishi wa Mungu sababu mama evangelist hajakataa na vile anang'ara, si muangalie vile anang'ara. Anang'ara sababu wanapendana. Bwana asifiwe. Angalia mama wangu vile hako. Hako smart, si ni ukweli? Sababu wanapenda. Yaani kile kitu tulikuwa tunaleta ni kwamba ukiwa na mke wako, wewe mke wako ukiwa na kamzee kako kazuri, karembeshe, kanunulie, kapende, tembea na ukijua kwamba huyu vile hako ni sababu mimi ndio nimefanya. Si ni ukweli? Yaani tupendane. Na ndio mtumishi wa Mungu amesema kwamba marriage it's so unique. Na ni kwamba lazima mpitie, lakini usiangalie macho mbaya tu sababu yeye amekuchuna. Angalia macho mazuri kwa sababu amekuletea mafuta ya ng'ombe, umejipaka na unamelemeta. Bwana asifiwe. Situpigie tu makofi wakati sababu Mungu anatupenda vile tulipo. Haleluya. Praise and worship jameni, tuko wapi? Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Bwana asifiwe. Unajua ndugu John, wacha nikwambie. Tukiwa kwa forum kama hii, tukiwa kwa forum tuko shule, si ni ukweli? Hatujasema kwamba Ati kwa vile sababu mimi ninapouliziwa dada Trisa, kuja hapa. Kuja kwa neema za Mungu. Sasa simama hapa. Hey, my sweetheart, come. Kuja. Simama hapa. Hapana. Simama hapa. Ninataka tuangalie vile wako. Mumewaona? Wako smart ama wako smart? Do you think how much has taken hii nguo ikuje ifike hapa? Do you know how much? Can you imagine how much is it? Look at the skirt this lady is wearing. It's a dress. Are you seeing it? So that is the thing I just wanted to bring into us. So unaona? Wacha nimalize hapa tukimalizia. Sitaleta tena speaker mwingine because I'm now the president. Si ni ukweli? Sasa dada Lily alikuja. Sisemi hakuna mtu ameng'ara, naweza leta wote. Ni kwa sababu gani? You know, usiangalie huyu mpendwa ujue kwamba hapa mfuko ichatoboka, imetoboka. Ndio sababu kukuja hapa. Kuja. Simama hapo. Hiyo ninamaanisha kwamba mwanaume mke wako anapong'ara, si ndio? Sisi huwa tunafurahia na tunataka wake wetu kwanza hawezi tembea nyuma, wanatembea mbele ama anatembea yeye kwapa kwa kwapa, si ni kweli? Sababu niko na yeye na anang'ara, anang'ara sababu anatupendeza sisi. Sababu Biblia inasema kwamba na yeyote ambaye amepata mwanamke, imagine anasema kitu, hajasema mtu, kitu. Na kitu kikiwa kizuri ni kama fedha, ni kama dhahabu, ni kama kile, yani kile kitu kinafurahisha. Kile ndugu nani John ilikuwa namaanisha ni kwamba familia zetu ni nzuri sababu Mungu ako kati yetu na ametuwezesha. Tunafanya nini? Tunawapenda. Bwana asifiwe. Hilo ambaye nilikuwa nasema, na nilikuwa ninauliza hivyo swali sababu nikijua kwamba kuna wakati ambayo kama mimi sinunulie mke wangu, wakati mpendwa huyu anasema angalia vile anang'ara, ananipea ile hitaji ya kuanza kuangalia pia mimi nafanya nini, nanunulia mke wangu. Sasa ndio sababu nilileta hiyo, ndio sababu si kusema ati ndio niulize kama huyu hajafanya. Hapana. Ukiona huyu kijana huyu wakati atakuja akipata mke wake, atajua kwamba kumbe sisi tunafanya nini? Tuna jukumu la kuwavalisha hata akiwa anafanya kazi. Ni jukumu ya mume kuvalisha mke wa, hata kama anafanya kazi, mpee kitu aende anunue na ajivalishe vizuri. Lakini usikue kati ya wale wanaume mke anang'ara na kumbe hata ndururu yako haiendi hapo. Hapana. Kuna wale wadada. Asante. Nashukuru. Ndugu Elvis, umepata. Unapea, akienda sukuma unampea 10,000 ajing'arishe huko. Lakini pia haimaanishi wewe toa kitu kizuri pia unafanya nini? Unampea na surprise. Nunulia yeye nguo very expensive. Mnunulie kiatu kizuri. Mletee kale ka kitu kazuri. Vile mtumishi wa Mungu anakaa hapa. Tusimame sababu tuna asante sana. Mbarikiwe. Amen. Wapigie makofi. Tusimame. Praise and